Hivi vifusi ambavyo unaviona katikati ya uwanja huu wa shule mpya Kasese, maana yake nini? Maana yake ni kwamba tunataka ule kusawazisha. Unajua hapa sasa tayari kulikuwa na ujenzi, ujenzi umekamilika. Shule hii kiutaratibu ni kama shule imeshafunguliwa, lakini hali ya mazingira ndio ilikuwa bado haijakaa vizuri. Kwa hiyo mkuu wa shule yupo, kila kitu kipo. Kwa hiyo tunapoweka hivi tunatafuta ile leveling ya shule ikae vizuri. Baada ya hapa kusawazisha, tunahitaji upandaji maua na miti ili sasa ionekane shule ya kisasa iliyokaa vizuri. Kwa hiyo unapoona vifusi hivi, kwanza nichukue nafasi hii tena kumshukuru sana mkurugenzi wa halmashauri ya jiji la Mwanza kwa jinsi gani anavyoendelea kuiona na kuitenda hii kazi. Inawezekana mimi diwani, mimi nasimamia, lakini mwenye kutoa mafuta, magari haya unayoona, mashine zote hizi ni mkurugenzi. Hata mafuta pia upande wa idara ya elimu wako tayari kwa ajili ya kuhakikisha kwamba kata ya Mkolani na halmashauri ya jiji la Mwanza habari ya shule zetu ziwe zimekaa katika mazingira mazuri. Ndio maana sasa unaona tumeweka hivi vifusi. Maana yake ni kwamba baada ya muda tutahitaji ije greda kwa maana ya kuja kusawazisha ili viwanja vyote hivi sasa viwe tayari kwa ajili ya kuona sasa shule iko kwenye mazingira mazuri.
Naam, pengine unaweza kuambia nini wazazi ambao vijana wao ndo wanafunzi wa shule mpya hii?
Nichukue nafasi hii kuwataarifu wana Mkolani na hasa kwa kata ya Mkolani na hasa halmashauri ya jiji la Mwanza kwamba sisi madiwani wa halmashauri ya jiji la Mwanza tumeungana kwa pamoja sana tukiongozwa na meya wetu Bwana Sima Constantine Sima. Kwa kweli tunaisimamia halmashauri kwa ukaribu, lakini pia wataalamu wa halmashauri ya jiji la Mwanza tumekuwa pamoja sana. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba elimu kwanza, kipaumbele chetu tumegundua kwamba iwe ni elimu kwanza, na ili iwe elimu kwanza, ndio maana sasa unaona shule zinaendelea kujengwa. Mama mkuu wa wilaya Amina Makilagi amekuwa mstari wa mbele, anatusimamia, anatuongoza, yuko mbele kama jemedari. Sasa hivi ukienda Igoma, ukienda Buhongwa, Sahwa, Mahina na kata zingine, anaendelea kuchimba misingi na ujenzi wa misingi. Nichukue nafasi hii kumshukuru sana Mheshimiwa Stanislaus Shingoma Mabula ambaye ni mbunge wetu, yeye ndio jemedari. Tuko kwa pamoja, tunasonga kwa mbele kwa pamoja, tumeunganisha nguvu yetu kwa pamoja. Yeye ameahidi kila kata atatoa 500,000 kwa ajili ya ujenzi wa shule mpya za msingi, lakini bado anatoa mifuko 100 100. Hii haijawahi kutokea ndani ya halmashauri ya jiji la Mwanza. Kwa hiyo kwa maana kwamba sisi madiwani, mkurugenzi pamoja na wataalamu halmashauri ya jiji la Mwanza tumeunganisha nguvu yetu kwa pamoja sana ili kuona kwamba swala la elimu lisiwe tena tatizo, ikiwezekana kama sio kumaliza basi lipungue. Na kwa mfano sasa hivi tumeanzisha na ujenzi wa magorofa kama unavyojua, kwenye ile pesa ya mama hasa rais wetu Samia Suluhu Hassan ambaye alituletea hela zaidi ya bilioni 1 na milioni 900 ndani ya halmashauri ya jiji la Mwanza. Tumeweza kujenga magorofa 13. Hii yote ni kwa ajili ya kusukuma kuhakikisha kwamba vyumba vya madarasa lisiendelee tena kuwa tatizo ndani ya halmashauri ya jiji la Mwanza. Asante sana.
Kuu shule sekondari Kasese, shule mpya hii hapa, pengine ndio shule imeshajengwa na umefika hapa, kuna vifusi hapa na kazi imefanyika, maendeleo ya kata yote yanasimamiwa na diwani. Pengine kipi ambacho unaweza kuzungumzia swala nzima la maendeleo ndani ya kata sa shule ya Kasese?
Mimi kama mkuu wa shule mgeni naona ni jambo tofauti sana na kata zingine. Mheshimiwa anaupiga mwingi kuliko ambavyo mimi nitarajia. Amenipokea kimzaamzaa, lakini mambo yake wewe mwenyewe mwandishi unaona. Hatuna cha kumpa zaidi ya kumwombea afya njema kwa Mwenyezi Mungu. Kazi imeenda ni ya siku mbili tatu, lakini unaweza ukaikadiria kuwa ni ya majuma kadhaa. Unaiona wewe ilivyo. Karibu.